Mheshimiwa kwema.
Kwema kabisa.
Amshamsha meza mapema sana.
Tuko vizuri.
Ndio. Tumejipangeje?
Yaani hapa mimi nijipanga kilomita 42. Sema sawa, unajua wengi wa kilomita 5 wamezingua, wamepiga kura, kwa hiyo inabidi nikimbie nao.
Hakuna kimbia tano leo. Naamini kabisa utakuwa wa kwanza, utawashinda wote.
Tena. Yaani hao wote hamna mazoezi, pumzi zishakata.
Maandalizi yamekuwa ni makubwa sana kwa msimu huu hapa wa mwaka 2024. Nini siri ya Mbeya Tulia Marathon kwa mwaka 2024? Kwa sababu jana wakimbiaji tofauti tofauti wametoa maoni tofauti kwamba mbio pekee ambazo zinakutanisha mbio za ndani ni Mbeya Tulia Marathon. Maandalizi yakoje? Miaka yote imekuwa ni makubwa hivi.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba mwitikio umekuwa mkubwa zaidi, lakini nafikiri wananchi wameendelea kutuelewa, lakini pia wakimbiaji wameendelea ya kibiashara, kwa hiyo lazima iwe tofauti. Ni mbio ambayo tunakusanya fedha kwa ajili ya shughuli za kijamii, na kwa kweli wananchi wanapoona kwamba Tulia Trust inaendelea kujishughulisha na hizo shughuli, basi na wao wanaona wanaweza kutoa mchango. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wote waliojitokeza siku ya leo hapa, tunawashukuru sana sana kwa kutunga mkono, na muendelee kufanya hivyo ili tuweze kuwafikia wahitaji wengi zaidi kwenye jamii zetu.
Tunajua, unajua wabunge wote tunawajua. Nani leo mnyonge ambaye atakuwa anategea tegea? Mwaka jana Sanga alikimbia. Hakuwepo kabisa. Leo nani?
Leo mnyonge kabisa ni Sophia Mwakagenda. Haya, huyu anakimbia kilomita 0, yani ataishia hapa hapa uwanjani. Kwa hiyo ndio mnyonge. Wengine wote naenda nao.
Sawa sawa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ni mambo ya Mbeya Tulia Marathon 2024 imetaradi kweli, lakini naumia kusema Mwakagenda ndio mnyonge siku ya leo.